Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Alhamdulillah, mada yangu ya leo ilikuwa nimejaribu kuzungumzia masala ya vijana wa Kiislamu, mtandao wa kijamii na afya ya akili, matatizo yake na changamoto zake na suluhisho zake. Sheikh ananiambia Al-Habib nizungumze kwa muda mfupi, nitajitahidi inshallah dakika 10 mpaka 12 nishamaliza, lakini kulikuwa nimeandaa mada ya dakika kama nusu saa hivi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu anipe taufiki niweze kuwasilisha kwa muda huu ambao nimepangiwa. Alhamdulillah, dunia imepitia mabadiliko mingi sana toka wakati wa ujima awali, urasimu, classicism, urasimu mkongwe, urasimu mpya, ulimbwende, romanticism, mpaka kufikia leo utandawazi. Na haya yote si mageni kwetu kwa dunia ya Waislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu nimetanguliza aya wal asri. Nafikiri kuna wataalamu zaidi hapa kwa masala haya ya dini. Hii sura nafikiri mnaifahamu uzito wake. Allah anaapa kwa nyakati, nyakati zinabadilika. Allah alijua kutafika wakati tutapata wakati kama huo utandawazi, na utandawazi una mambo mingi ndani yake. Kuna ma internet, kuna ma digitali, kuna masala mingi sana, na imetokezea hivi karibuni baada hili janga kuingia, na haliwezi kimbilika kwa sababu kila mtu kwa njia moja au nyingine, ukitaka usitake, utaingia ndani. So nini cha kufanya? Kwa kweli imekuwa ni mtihani mkubwa sana kwetu sisi. Hali hii imepelekea mpaka siku hizi kumezuka tatizo la afya ya akili, mental health. Hii mental health imekuwa imesahauliwa. Siku hizi wagonjwa wa ukimwi, wagonjwa wa saratani, wagonjwa wa matatizo mengine, wagonjwa wa madawa kulevya wanapata watu wa kuwashauri, lakini afya ya akili haina watu, kwa sababu una wewe mwenyewe. Na hasa waathirika wakubwa wamekuwa ni vijana. Pengine kuna maswali nitaka niulize tu, samahani kuwaregesha darasani. Swali la kwanza kila mtu ajiulize hapa katika sisi, ni muda gani tumetumia leo kwenye simu au mitandao ya kijamii? Hebu jiulize ile swali. Sitaki jawabu, jawabu na mwenyewe. Swali la pili, je, tunapofungua mtandao wa kijamii TikTok, Instagram, WhatsApp na mambo mengine, tunatoka hapo tukiwa katika utulivu au tunatoka hapo na misongo zaidi? Je, tunapotumia simu zetu hizi tunapata utulivu ama tunapata matatizo zaidi? Tafakari ile swali. Swali la tatu, vijana wa Kiislamu wa leo ni vipi tunaweza kutumia mitandao kuimarisha dini yetu badala ya kudhoofisha imani yetu? Hili swali linalenga vijana kwa sababu wao ndio waathirika wakubwa sana. Tafakuri ni kwamba je, mitandao hii inatawala akili zetu au sisi ndio tunaotawaliwa? Nafikiri kila mtu jawabu analo mwenyewe, na hii ndio hali ambayo tuko nao, kwa sababu nimekwenda kiasi cha kwamba watu wamekosa muda wa kufanya mambo yao, wanakuwa msaidizi wao mkubwa ni mtandao. Takwimu zaonyesha duniani sasa hii kuna watu takriban bilioni 8. Katika watu 4.8 bilion ni watumizi wa mitandao. 4.8 bilion duniani. Na katika kila mtu mmoja, katika watu 7 kwa mtu mmoja, hasa vijana wenye umri wa miaka 10 mpaka 19, ni waathirika wa afya ya akili kwa sababu ya kutumia mitandao ya kijamii. Hizi ni takwimu nimezipata kwenye Google. Kadhalika watu wanaotumia mitandao kwa saa 3 mpaka 5 kwa siku wana hatari kubwa sana Kupata msongo wa mawazo au matatizo ya anxiety, yani wasiwasi. Na hatari zaidi iko kwa wanawake au wasichana, kwa sababu wao ndio waathirika wakubwa sana kwa sababu ya kuigiza, wanaishi maisha si yao, wanaishi maisha bandia. Hizo ni takwimu ambazo nataka tu muzielewe, uone jinsi gani hili janga au kama hii ni neema kwetu lilivyoathiri. Nikienda haraka haraka kidogo, afya akili au dhana yake ni kwamba ni nguzo ya maisha bora, na sio kila ambaye anakabiliwa na akili ama matatizo ya akili ni mgonjwa. La, watu wengi wakisikia afya ya akili wao wanafikiri ni wale watu mawandazimu. La, sio hivyo. Afya ya akili inaweza kuwa unao lakini na matatizo ambayo anakuzonga kwenye nafsi yako. Kwa mfano HWO, shirika la dunia afya duniani, wanasema afya akili ni hali ya ustawi ambao mtu anafahamu uwezo wake, anaweza kukabiliana na misongo na maisha kila siku, kwa kufanya kazi kwa tija na kuchangia katika jamii. Huyo ndio maana ya afya ya akili. Ama katika mtazamo wa Kiislamu, afya ya akili inahusiana na nafsi, moyo na utulivu wa ndani unaomwezesha kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuishi kwa maadili mema. Hivyo Uislamu unafundisha kuwa akili ni amana kubwa, na ndio maana unapata heshima na unakuwa tofauti na mnyama. Lakini leo angalia jinsi gani tunaona, sikia visa mbalimbali vya watu mbalimbali, naona wanavotumia mitandao kwa kukosa binadamu. Kuna kisa kimoja kidogo kimetokezea. Bodaboda mmoja katika tembea tembea zake aliwahi kumpandisha mtu mmoja. Huyo jamaa alikuwa na pesa nyingi, takriban dola 60,000. Ile bodaboda kwa sababu alikuwa kuna imani, akasema hizi pesa si zangu mimi. Akatupa kwenye mitandao, sio kama mliona baadhi yenu, akatangaza kwamba jamani, nimeokota pesa. Basi ajabu, jawabu lilizotokezea kumponda, wewe mfala, wewe kadhaa, wewe utakufa maskini. Takriban asilimia 89 walikuwa wakimlaumu kwa sababu ya asilimia 11 ama 10 ndio wakaona sawa, si haki yake. So hiyo ndio hali. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu watu ile imani imetoka. So kwa ufupi ni kwamba hii hali imekuwa tete na imekuwa ngumu sana. Kadhalika masala ya mtandao wa kijamii na afya akili ina faida zake na hasara zake. Wanasema ni kisu kenye makali mawili. Kama kisu vile, ukitumia vizuri kitakusaidia kukamenya nyama, kukata, na ukitumia vibaya kitakuweza kuua. Na ndio mfano wa mtandao. Kwa hiyo zina faida zake. Faida ni nyingi, nafikiri mwazifahamu, sina haja kuzieleza. Nimetaka takriban 10 zipo hapa, lakini kwa sababu ya muda nachunga, nyingi mwazijua faida zake. Miongoni mwa hizo nasaidia watu kujielimisha, mawasiliano na kufanya biashara na wakati kadhalika. Alhamdulillah, wengine wala tumeshuhudia wakati wa corona mitandao ilivyotusaidia katika kuendelea kuishi na maisha yetu, kufanya mawasiliano kama kawaida. Lakini kadhalika kuna changamoto ambayo changamoto nimejaribu kuorodhesha karibu takriban 20 mpaka 25, lakini pia siwezi kutaja zote. Lakini kuna changamoto ambazo zinajulikana za haraka haraka, mfano kujilinganisha na watu wengine. Hii ni kwa tatizo kubwa sana. Watu wanatumia mitandao ya kijamii wanajilinganisha na watu ambao si maisha yao, matokeo yako wanapata hofu na kudhoofika. Na sana vijana wetu kuishi maisha ya bandia, nasema maisha kufikirika, unaishi maisha ambayo sio yako, kupoteza muda, naona kuingia katika masala ya maudhui mabaya kwa mtu mbaya. Nafikiri juzi juzi mliwahi kusikia kuna jamaa, kijana mmoja sehemu za Uingereza alijiua kwa sababu ya kuzungumza na AI. Akaanza kumhoji, akimuuliza, akamuuliza, akamuuliza mpaka akamuuliza, ukitaka kujinyonga wafanya vipi? Akaanza kumuelezea, wafanya hivi, wafanya hivi. Basi mtoto kafanya maskini, Utaandika karatasi, utaacha salamu, utachukua kitanzi, utafunga kamba sehemu mpaka mwisho akajinyonga, akaacha kama ilivyokuwa. So hii ndio hatari ambayo tuko nayo. Kwa kweli ni hali ngumu sana. Na kwa bahati mbaya sana hakuna mashirika kama hapa kwetu, machache sana, mingi yako ni yale yanayoshughulika na watu wa madawa kulevya, lakini kuna watu wa matatizo wa afya ya akili kwa kutumia mitandao. Namalizia kwa sababu najua wazungumzaji ni wengi na tuweze kufaidika zaidi kwao. Cha kufanya nini? Cha kufanya katika mtazamo wa Kiislamu kusuluhisha tatizo hili la afya ya akili. Kwanza kabisa, namba moja, hili napenda kila mtu alisikie na naomba tulifanyie kazi. Dhamiri. Dhamiri kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Ile dhamiri yako nakwambia nini wewe? Kila mtu ajua na Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, kila mtu ajua nafsi yake. Dhamiri yako inakwambia nini? Unapotaka fanya jambo fulani, wajua zuri ni lipi na baya ni lipi. So tuwe na dhamiri ya kwamba ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii dhamiri ndo lao utaitelekeza, utaipuuza, inaenda baadaye matokeo yake itakufa. Lakini dhamira, tuwe na dhamiri ya kubadilika. Wewe mwenyewe unajua bila kuambiwa, kila mtu ajua zuri na baya. Kama ataka kweli kurekebisha hizi hali, tuwe na dhamira ya kweli katika kufanya mambo yetu. Hii ndio itatuongoza. Hii haihitaji kijana, haihitaji mzee, haihitaji mama, kila mtu ajue dhamira. Kwa mfano utaona, nikupe mfano mdogo. Hasa napenda kutumia mfano kwa vijana. Kijana tujue anafanya nini katika simu, jinsi anavyotumia simu yake, jinsi anavyofanya, kwa sababu hili jambo limeingia, tukitaka tusitake, liko na sisi, lakini na faida yake na hasara yake. Utaona kijana yuko chumbani ama sehemu, labda yuangalia pornography, samahani kutumia neno hili, ghafla ukatokezea kubisha hodi, ambadilishe ka Qur'an. Sawa, mashallah, sura ngapi umfika sasa hivi? Lakini dhamira yake inamsuta, anamfanyia dhihaka Allah, anaona kumbe ajifanyia mwenyewe. So hii dhamira kama kweli tutakubadilika kutoka katika huyu afya ya akili hii, basi kwanza tujitahidi tuwe na dhamira ya ukweli katika maisha yetu. Wallahi hoja siku nyingi. Ya pili ambayo ni muhimu, elimu ya kidini na ya jamii. Ipo haja kufundisha vijana wetu masala ya matumizi ya mitandao. Ni lazima madarasa zetu, khutba zetu, vyuo, madarasa zetu, kuna haja kuwe na masomo kama haya, kwa sababu usipoweka atakuja mwingine atamfundisha. So hili jambo la msingi sana, lazima vijana wafundishwe kutumia hizi mitandao kwa njia nzuri, la sivyo itakuwa mambo ni yale yale, kwa sababu tuko katika dunia imebadilika, tukitaka tusitake, tuko dunia ya kidijitali na maisha yanaenda hivyo. Chengine cha msingi, mashehe toa shauri mshirikiane na wana saikolojia mnapoweka darasa zenu, hata kama ndogo za watu watatu wanne, basi jaribuni kurusha yale mafundisho ambayo mnafundisha wale waumini wenu. Kwa sababu gani? Kwenye mitandao huku hawa vijana wakikosa cha kuangalia, basi wanakwenda kuangalia mambo mabovu. Lakini leo kila mtu atarusha, kukijaa mambo ya kheri kule kutakuwa ni uzuri. Wengine kama kawaida tutumie mitandao katika kufanya dawa, katika kurusha, na jaribuni sana hili jambo la mwisho, kwa sababu na muda. Napenda kuwashauri wazee wenzangu walionipita umri, wa marika yetu, ambao wenye familia. Tumekosa siku hizi ukuruba na wa vijana. Kitendo cha kuwa mbali na vijana kumewafanya atafute mbadala. Tutafute njia za kuwatengeneza vijana wetu jinsi ya kujiamini, jinsi ya kujua thamani yao. Na hiyo kazi ya kwanza ni wewe mlezi. Na hii tatizo liko kubwa sana pale kwanza kabla kuoana, pale unapomtafutia mtoto wako mchumba ama mke ama mume, baba watoto nani, hapo ndo so wazazi tuna jukumu la kuwa karibu na watoto wetu. Tumewatelekeza sana, tumewaacha, hatuwashughulikii. Matokeo yake wanapata mtu mbadala wa kumkumbatia na kumpa ubawa wa wema na huruma.
So hii ni kazi na jukumu kwa kila mzazi akiondoka hapa, angalie, je, ana nafasi gani na mtoto wake? Je, angalau ashakaa kumuuliza mtoto wake? Je, ashakaa kumwangalia mtoto wake? Je, ashaka urafiki kuangalia anafanya vipi, anafanya nini? Kwa kweli mambo mengi sana, lakini kwa ufupi ni kwamba mtandao wa kijamii si balaa, ni neema kama utatumia kulingana na mujibu wa njia sahihi za Kiislamu, na tunaweza kufanikiwa katika hilo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu atujalie atuongoze vijana wetu. Mwenyezi Mungu atupe kheri katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie afya nzuri, wale kwa wagonjwa wapoze, na atufungulie milango wa kheri ya Rabbi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Kama nimekosea jamani, naomba radhi. Kama nipateni tawfiki ya Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin. Baada ya kumsikia profesa wetu Dr. Abdurrahim akatuelezea masala ya mitandao, na baada yangu watakuja wazee wetu ambao wao ndio baraka yetu, ndio nuru yetu, na kwao ndio tutapata faida zaidi. Kama yule mmoja alipiga mfano asema sisi ni vibarua, lakini mafundi wenyewe ni wale ambao kwamba watakuja baada yangu. Na mimi nitazungumza kwa uchache, kwa dakika 10 tu, sitozidisha. Na mada ambayo kwamba tumesikia ni masala ya kujinyonga. Masala ya kujinyonga ni masala ya kujiua. Wazungu wasemaje? He kill himself, yani mtu kujiua. Kuna watu wajiua, na kuna watu wajiua kwa mara moja, na kuna watu wajiua kwa mara 11. Kuna watu ambao wakipata dhiki zozote wanajiua, wakipata maradhi, wakipata umaskini, wakipata kutokuwa na maelewano na wake zao ama na ume zao, hujiua. Na wengi wamejiua. Na wengine pengine mwanamume alikuwa mtaka mwanamke kumuoa hakumpata, ameolewa na mwingine, anajiua. Na pengine ni mwanamke alikuwa mpenda mwanamume fulani, ule mwanamume amegeuza tanga, amemuoa mwingine, ama amemposa mwingine, ama amempenda mwingine, hujiua. Na wengi wamejiua. Na wengine wamejiua kutoelewana, wameteta, wamegombana na waume zao, wamegombana na watoto wao, wamegombana na wake zao, wajiua. Na wajiua kila sampuli. Kuna watu wengine wanakula sumu, pengine anakuna mafuta ya taa, anakula sumu ya panya, anakuwa ndo panya sasa, anakula sumu ya kunguni, anakuwa yeye kunguni, anakula dawa overdose, yani anakula dawa zaidi. Na wengine wanapanda katika jabali, anajitosa, anajiangusha kwenye mlima, anajiangusha kwenye mti, anajiangusha. Na kuna wengine wanajinyonga, wanajitia kamba hapa, wajifunge katika mti na wajinyonge. Na wengine wachukue visu wajitome. Na mambo kama haya yamekuwa sahali, sio kwa mitandao tu, kwa sababu ya sinema. Hizi sinema zimekuwa sinema, zimekuwa ni nekma, mateso. Na zamani ilikuwa ni sinema maalumu za watu kujinyonga na kujiua, lakini sasa zimekuwa sinema zote. Sinema zote watu jinyonga, sinema za Kiswahili, za Kizungu, za Kiarabu, sio za Kiturki, za Kifursi, za Kiwapi. Yani watu wamekuwa wanajiua moja kwa moja. Wenye kuna mafuta taa, Sasa mimi nauliza swala moja, wewe ule mume hukumpata, umekunwa sumu ndio utampata? Na yule mke hukumpata ndio umekunwa sumu ndio utampata? Haina faida, utajua yule ataketi na raha zake, wewe una adhabu ya kungojea. Bali kubwa zaidi, katika mwaka juzi kuna mmoja alikuwa na ng'ombe, wale ng'ombe akaanza kufa kwa maradhi, wakamalizika mmoja mmoja. Basi kabla hajamalizika wale ng'ombe alijimaliza yeye, ila shirikiane na ng'ombe katika kufa. Sasa kule kufa wale ng'ombe ndio tahuika. Ndio Mwenyezi Mungu akisema wala taktulu anfusakum, msiziueni nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima. Mwenyezi Mungu ni mwenye sikitiko. Mungu awahurumia, hataki kujiua. Mungu hataki tujiue. Kwa nini ujiue? Kwa dhiki gani au kwa maradhi gani? Ukijiua ni motoni. Yule mmoja akiitwa Kuzman alionekana katika vita vya Uhud akipigana, basi akaua karibu watu 7 8. Maswahaba wote akasema wa peponi, wa peponi. Mtume akasema motoni. Rasulullah ameua makafiri 7 na Mtume akasema motoni. Mwida Mtume ule bwana alipoona lile jeraha limemdhiki, basi akachukua fumo akajiua mwenyewe, akaingia motoni. Na katika kujiua wengine wanajifunga bomu, wanajitega. Angalia bomu la vunja majumba na lami, mtu ajifunga bomu, alepuka yeye, alepuka na watu wengine. Huko ndio kujiua. Tukimalizia hadithi ya Mtume kwa dakika chache, Mtume asema man taradda min jabalin faqatala nafsahu fahuwa yataradda fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada. Hadithi kwa Imam Bukhari, Imam Muslim, Tirmidhi na Nasai. Asema mwenye kujiangusha katika jabali akajiua nafsi yake, basi mtu kama huyo itakuwa ajiangusha katika moto wa Jahannam, na tena ataingia motoni khalidan mukhalladan fi abad, ataketi milele. Ajiuao hatoki motoni. Waman tahassa summan, na mwenye kunwa sumu, fasumu fi yadi, sumu yake iko mkononi kwake, yatahassau fi nari jahannam, aina katika moto wa jahannam, khalidan mukhalladan fi abada, yani ataketi khalidan mukhallad, ya ataketi milele na ataweka milele motoni. Wenye kuna sumu tahassa, angalia Mtume hakusema man shariba, shariba unajua tahassa, tahassa kama kuna chai ya moto, kama kuna supu ya moto. Bwana vipi? Basi katika wenye kuna supu za moto na chai ya moto, kuna wengine wanajua kwa kula muogo kaa, ile tahassa ile. Asitahasa tafuna wala kidogo kidogo, kwa ile muogo kaa ya kuua kidogo kidogo, na hakuna uraibu wowote ila wakuwa. Angalia sigara, chukua pakti ya sigara imeandikwa nini? Uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Pale kwenye boksi la sigara imeambiwa uvutaji sigara wadhuru afya yako. Haya, muone daktari, daktari mkubwa avuta sigara, mwambie dokta, na mimi nataka nipe ijaza kuvuta sigara. Semaje? Usivute, usivute, hii ni mbaya, lakini avuta. Bangi yaua, mogoka utakaa mpaka utakufa. Unga waua, zitu kama hizi zatia makensa. Kwa hiyo kama hizi mwenye kuzifanya atajiua, yatahassa fi nari jahannam. Kwa wenye kula mogoka paka kule motoni mtakuwa mkila mogoka, si mtapata bure kule, hata muuziwi mtakula mogoka kule tena, khalida mukhalladan fiha. Wa man qatala nafsahu bihadidatin, na mwenye kujiua nafsi yake kwa chuma, fahadidatu fi yadi yatawajjau biha fi nari jahannam khalidan mukhalladan fi abada. Na mwenye kujiua nafsi yake akajichunga, akajidunga kisu, akajipiga gongo, akajigonga na jiwe, akajipiga rasasi, basi mtu kama huyo ataingia motoni milele, na kule motoni ataendelea na kazi ya kujipiga rasasi. Sijui rasasi itakuwa ni ngapi hizo. Maana khalidan milele atakujipiga rasasi, na kama ni kisu yatawajja ubia, atakuwa kijidunga kijidunga mpaka khalidan mukhalladan fi abada, ataketi hata kama nani. Kwa hivyo vijana wetu, mabinti zetu, vijana wetu, tuacheni mambo ya uraibu. Hakuna uraibu ila una madhara. Ndio mmoja nikimalizia kiswa, bwana mmoja alipata dhiki sana, Akamwomba Mungu, ya Rabbi nipe riziki, ya Rabbi nipe riziki, nifungulie maisha, nipe chakula. Mambo hayendi vizuri. Ule bwana akasema, Mungu hataki kunipa riziki, hataki kufungulia maisha, afadhali mimi niombe kitu moja. Ya Rabbi, nakuomba niue, afadhali mimi nife nikazikwe. Na wengine hujua kwa sababu dhiki za maisha, za watoto, za wake, za riziki, za kazi, amefutwa kazi. Basi yule bwana akaenda baharini, kuna boti ya majahazi kubwa iko kwenye mchanga pale, akakaa chini aomba Mungu, ya Rabbi niue, ya Rabbi niue, ya angalia dua ya kuomba, ya Rabbi niue, sijui amezichia wewe labda, ya Rabbi niue, ya Rabbi niue. Muda ukaja upepo mkali, lile jahazi likaanza kutingisika. Lilipotingisika likiona jahazi, alitoka mbio kando, akamwambia Mungu, kwa hilo kuniua haraka haraka, nimekuomba riziki siku zote unipe, lakini kwamba niue dakika 5 tu utakunimaliza, umenikosa Mungu. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, alafu minkum.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد جينا إلى هذا المجلس وهذا المحفل المبارك لمحبة في رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسمعنا المواعظ يقولون عند الاجتماع، مع الاجتماع يحصل الانتفاع، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل لنا أذن واعية تسمع كل ما أمرنا الله به وكل ما نهانا عنه. فجاءنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالدين الحنيفي، دين الإسلام الذي ارتضاه الله لنا، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه، إن الدين عند الله الإسلام، والإسلام هو الإسلام والانقياد للأحكام الشرعية العملية. إذا كان الإنسان وأنا مسلم، شوف نفسك، هل تنقاد لأحكام الشريعة أو لا تنقاد لأحكام الشريعة؟ الشريعة جابت لك أشياء، قالت لك هذه أعملها يجوز لك العمل بها، وهذا أتركها لا يجوز العمل بها. هل أنت منقاد في ذلك أو لا؟ من أتى لنا هذا بالدين الحنيفي؟ سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي هو رحمة، أرحم بنا وأشفق بنا. وربي قال على لسانه: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ما كلفنا الله بشيء فوق طاقتنا. ما تقدر تصلي من قيام، قال صل من قعود. ما تقدر من قعود، صل مطيع. ما تقدر تصوم، قال أبدأ في الصوم. ما قدرت أفطر. إن مع العسر يسرا، إن مع العسر، الدين يسر ليس عسر. فعلينا أول أن نتبع هذا النبي اللي هو رحمة لنا، أرسل له رحمة لنا، نتراحم فيما بيننا، حتى إذا جاءت الرحمة. نحن كل يوم بغينا الرحمة. الرحمة نوعين: الرحمة الظاهرة هذه المطر، هذه رحمة يدوب، وفي رحمة قلوب وسط القلب داخل، هذه اللي هي ما حد داريبها، كل واحد في قلبه آية في قلبه. هذه اللي هي نحن ما تشتاف، ما حد يراها. المطر دي جاءت وما جاءت تشوفها قدامها، رحمة يدوب. لكن رحمة القلوب اللي قال النبي صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من. إذا بغينا رحمة ربي علينا أن نتراحم فيما بيننا. إن رحمة الله قريب من له محسنين. تكون محسن في عملك مع الله سبحانه وتعالى، محسن في صدقك مع الله سبحانه وتعالى. فإذا جاءت الرحمة عندك رحمك ربي سبحانه وتعالى. الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. الرحمة قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا. الأولاد هذول الصغار نشفق عليهم، نرحمهم. الكبير يرحم الصغير، والصغير يتأدب إذا علمه أبوه، يتأدب مع الكبير. هذا هو التوقير للكبير، الكبير له التوقير والصغير له الرحمة. ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا. الآن الأولاد ما أحد فاكر فيهم، يلعبون على أي كيفية شاءوا، على أي طريقة.
بيلعب بجوال، بيدخل الليل، بيدخل البيت أول الليل آخر الليل. الأب ما يفكر في الأولاد أبدا، ما كانش مسؤولية عليه، يظن هذه رحمة. هذا لا، ما هو رحمة، هذا تقصير. لو أنت رحمته أشفقت عليه. الآن ما بدأ شفنا حد يضرب ولده، كان الشيخ يضرب التلميذ إذا أخطأ، والمدرس يضرب الطالب، والأب يضرب ابنه حتى وهو متزوج بأولاده، إذا جاب أخطأ في شيء يضربه حتى هو متزوج يكون بأولاده. هذا حاصل عندنا، لأن الأب مهما كبر ابنه يشوفه في نظره صغير، لا يزال ابنه يربيه حتى يلقى الله سبحانه وتعالى، يحس المسؤولية هذه عليه واجبة. وهذا اللي نحن لما نضرب الأولاد نحس نحن أخطأنا فيهم، لا ما أخطأنا. وهذا المعلم رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اضربوا أولادكم على ترك الصلاة، اضربوهم على تركها، مروا أولادكم بالصلاة لسبع واضربوهم على تركها لعشر. صار النبي ما يفهم ولا ما يعرف ولا كيف، وهو المعلم صلى الله عليه وسلم. الآن كثير ما نشوف حد يضرب ابنه ولا يربي ابنه تربية حسنة، لا في البيوت ولا في المدارس ولا، هذا ضياع، هذه ما هي رحمة، شفقة عوية هذه. علينا نرحم لا الصغير بحيث نحن نجره إلى الأدب، نجره هذه الرحمة، سواء كان ابنك أو ابن غيرك. كان إذا كان واحد ابنه بس ابن غيره ما يستانس، لا، أي واحد، المسلمون كلها كالبنيان يشد بعض لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. شوف، إذا عندك أنت محبة لأخوانك المسلمين هذا عندك إيمان حقيقي، بقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. المحبة ضعفت فينا كثير، قصرت فينا كثير. علينا أن نتحابب فيما بيننا ونترك الشح والبغضة والشحنة، هذه لما فيها خير. القطيعة تتفاشى. لماذا نتقاطع؟ على تكون قطيعة؟ أنت تعرف أنك لو أنت مقاطع قمت في سبب في منع الرحمة من المولى سبحانه وتعالى. الرحمة ما تنزل على قوم فيهم قاطع رحم، أنت السبب. واحد متقاطع شوفك منعت القطر على أهل البلد كله بسببك أنت. بيون يوم القيامة بيسألون المولى سبحانه وتعالى شوف هذا سبب في قطع الرحمة علينا. فعلينا أن لا نتقاطع، نتراحم، نتراحم فيما بيننا. القطيعة تمنع المطر. يقول قاطع الرحم ملعون وإن مات وسط الكعبة. ملعون، ما معنى ملعون؟ يعني مطرود من رحمة الله. ما له شيء إذا فيه، إذا طرد من رحمة الله أين يروح؟ ولو مات وسط الكعبة. والآية يقول فهل عسيتم أن توليتم وأن تفسدوا وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله. ربما أنك تتلو الآية هذه وأنت مقاطع رحم، تلعن نفسك بنفسك أنت بالآية هذه. يقرأ ولا يدرى. فعلينا أن ننتبه للمقاطعة. سيدنا موسى لما جاء سأل ربه بغار رحمة، ما أن الدرو يستسقون، ماشي رحمة جات، ماشي مطر جات، ولا ينادي ربه سبحانه وتعالى قال يا رب استسقينا ما أعطيتنا المطر. قال كيف أعطيكم المطر وأنتم فيكم قاطع رحم؟ فينا قاطع رحم؟ قال فيكم قاطع رحم. من هو يا رب؟ قال كيف أنا أقول لك وأنا الستار، أنا سترت على عبادي وأقول لك هو فلان. راح لعند أصحابه قالوا كيف بغيتوا الرحمة تنزل؟ الرب يقول تنزل وأنتم فيكم قاطع رحم. هذا قاطع الرحم خاف وادخلوا الخوف، قال يا رب استر علي لا تفضحنا. فزع شي آية أخرى ثانية وتقول شوفوا فلان بن فلان بيفضح قدام الناس كله. فصدق مع المولى سبحانه وتعالى بتوبة بشروطها، فقال خلاص الآن عزم ما يخرج من هذا المجلس إلا ويروح عند صاحبه ويقول العفو منك وسامحنا وأنا زليت عليك واطلب العفو منك. فلما نصدق مع الله ما دروا إلا سيدنا موسى وقومه إذا البرق يأتي والرعود يأتي ويقول الرحمن بالغيث تنزل الرحمة. عجيب، استغرب سيدنا موسى، ربي قال فيكم قاطع رحم، جاءت الرحمة، ولا ينادي ربه مرة أخرى قال كيف يا رب أنت قلت فيكم قاطع رحم والآن جاءت الرحمة؟ قال وبه سقيتكم، به هذا هو المقاطع سقيتكم. لماذا؟ لأنه توصف القلب مع الله سبحانه وتعالى، كما تصلح الإرسال ولا الجوالات هذه استقبال وإرسال، صلحته انقلب ما شاء الله، صفى قلبه مع الله وتاب، من تاب تاب الله عليه، قبلها الله سبحانه وتعالى. متى قبل ما تموت تب، إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر وما لم تطلع الشمس منها من مشرقها، الباب مفتوح لك. وإذا جاء الموت وأنت مقاطع دخلت في اللعنة ودخلت في قاطع الرحم وفي العذاب الشديد، ما عاد حصل شيء ولا قبول لتوبتك، لأنك متت وأنت عاصي. لكن والموت عارف متى بيجي، وما يدريك لعل الساعة تكون قريب، أقرب من شراكنا عليك الموت، ربما تنزل من الباب هذا وتسقط وخلاص، إيش هو؟ قال ماشي بو، خلاص انتمت الأجل، الساعة حقه خلصت. فلهذا علينا أن نرجع ونترك القطيعة، وخصوصا إذا كان متعلم، إذا كان يعرف، إذا كان يفهم هواء. هذا الهواء إذا تغلب على الإنسان يصير الحق باطل والباطل حق. تقول هذا الشمس، لا لا هذه قمر، هذا بالليل، يقول لا هذا بالنهار. إيش الهواء؟ أفرأيت من اتخذ إلهه هواه جعله رب سبحانه وتعالى، قال هذا كأنك تعبده، تعبد هواك. فالإنسان ينتبه من الهواء، إن الهواء إذا تغلب شيء على الإنسان بدل الباطل حق والحق باطل. ينتبه الإنسان من الهواء، لا يتبع الهواء. فإذا يتوب إلى الله سبحانه وتعالى المرء من قبل ما تأتي الساعة والمنية. فكثرة القطيعة، وخصوصا إذا كان متعلم على آية متقاطع، يا أما على بيت أو على أولاد أو على إرث مال، ما من مشكلة إلا ولا حل، ما من مشكلة إلا ولا حل. ما حقك لابد روح هذا، وقد روح عند طلبة علم، روح عند المسؤولين، روح عند كذا، طالب في حقك، الحق صابون القلب. لكن تتقاطع لا، سلم على صاحبك، سلم على أخوك، عادهم أخوان ولا أمه ولا أبوه، هذا أكبر فضايح كبيرة. يقطع تقاطع مع أمه ولا مع أبوه ولا مع أخوانه، على قال على بيت ولا على مال ولا على ورث، كل شيء يعبر طريقه. توك طالب في حقك، سلم وروح عندهم ولا تقطعهم، هذا هو المقصود. والحق طالب فيه، الحق صابون القلب يقولون، ما حد بيأكل حق حد. الشريعة قال الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور ما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. هذا روح عند طلبة العلم، روح عند الفقهاء، عند العلماء، يحلوا مشكلتك، وكل مشكلة لها حل. لكن علينا أن نعي في أنفسنا، نقي في أنفسنا، نرجع إلى أنفسنا. لما متى؟ هل عاد ملائكة بتنزل علينا بتعلمنا؟ أو أهل القبور العلماء اللي فقدناهم وراحوا بيرعون من القبور؟ إذا ما تواصينا فيما بيننا نحن، قال والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا. علينا نرجع، لا نتقاطع. القطيعة هذا شيء كبير، أمرها خطير خطير خطير. نتفاقد، وإذا عرفنا حد متقاطع ننبهه. لا يجوز لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث أيام، حرام، ما يجوز تهجر أخاك، تهجره. هذا إذا أقبل على هذا على هذا أعرض هذا عن هذا، ما يجوز. منين يجوز هذا؟ كيف أنت مسلم؟ ما ينبغي. فعلينا أن نتراجع فيما بيننا إلى الله سبحانه وتعالى حتى يقبلنا الله سبحانه وتعالى. هذا الغرض من الاجتماعات هذه، حنحضر الموالد ونرجع ونولي ونسمع التذكير ونسمع المواعظ، وكل واحد لما يسمع الكلام هو يعرف هذا الشيء، أوه تمام، سواء سواء، هذا واقع سواء. أنت إيش أنت؟ هو خلاص طاهر، ثوبه طاهر، هو ما عليه شيء أبين ذنوب ولا على شيء. لما يسمع الوعظ ويتكلم المذكر والواعظ يقول واحد أوه سواء، هذا كلام صحيح، هذا سواء سواء فيك أنت وغير. كل واحد يشوف الناس بس حقه ما يشوفه. وما أبرئ نفسي أن النفس لأمارة بالسوء. علينا أن ننتبه من أنفسنا ونقي أنفسنا ونرجع إلى الطريق. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. إذا كنا من أتباع حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم نرجع إلى الصواب وإلى ما أتت به الشريعة الغرة لنا، وأن ننتبه من القطيعة. وإذا عرفنا أحد من المتقاطعين ينبغي لكل إنسان مسلم يبادر بالصلح فيما بينهما ويعرفهم بأن هذا القطيعة أمرها خطير ووزرها كبير وإثمها خطير جم، فعلينا كل واحد يتحمل مسؤوليته أمام الله سبحانه وتعالى. نسأل الله لنا الهداية والتوفيق، وربنا كما جمعنا على هذا المائدة العظيمة، مائدة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، علينا أن نخرج بذنوب مغفورة وعيوب مستورة، ونتوب إلى الله توبة نصوحة. قال الله تعالى: يا أهل الإيمان توبوا توبة، توبوا إلى الله توبة نصوحة. كل واحد يقول ما عاد بخرج منا إذا كان متقاطع أو في قلبه حقد أو حسد أو بغضة أو شحنة، يقول أنا الآن بتصافى. قبل البارح أو البارح سمعنا الحديث، مع أننا ألا بالمعنى، أنه لما جابوا يدخل عليكم رجل من أهل الجنة، يدخل النبي قال يدخل عليكم رجل من أهل الجنة، شافوا ما حد دخل غريب، وهذا واحد رجل ده يدخل عادي عندهم، ده ما حد دخل غريب أبدا له ذا. واحد من الصحابة لما سمع هذا يقول ادخل عليكم رجل من أهل الجنة، بعد ما فاض المجلس قال إيه هذا يعمل هذا؟ النبي قال هذا يدخل عليكم رجل من الجنة، دخل هذا الرجل وهي يعمل من عمل، لازم أن نروح بيت عنده في الدار هذا، شوف إيش يعمل، يقوم قيام الليل، يكثر من القرآن، يكثر من الصلاة. يا لعنده قال يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم لي عليك حق، وأنا صاحب رسول الله، كلنا أصحاب. قال تفضل. قال أنا في ما بيني وبين أهلي اليوم في شوية كذا زعل، واليوم بابات عندك، بنام عندك حتى نحل المشكلة. أوه تفضل يا مرحبا وسهلا. بات عنده الليل كله هو صاحي ما نام، يترقب هذا الرجل هل يتوضأ، هل يقوم يصلي كثر صلاة. فإذا هو شاف أموره كلها أمور عادية، وقت الفجر قام، وقت صلاة تلاوة، قام له الأشياء اللي يعملها الناس ماشي فيها زيادة. فلما أصبح وصلوا الصبح فطر عنده، قالوا يا أنا بأذهب. قالوا كيف؟ لا لا اجلس عندي. قالوا لا لا، ما بيني وبين شيء وبين أهلي شيء، إلا أن سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يدخل عليكم رجل من أهل الجنة، وأنا جيت براقبك إيه من عمل تعمل علشان أعمل مثلك. قالوا أنا ما عمل شيء عمل زايد غير أني أنام ولا في قلبي شيء على حد، صفي قلبي مع كل مؤمن وكل مسلم. فلهذا قال النبي حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. يلا تعبر 24 ساعة كل يوم عند النوم، كل واحد يفكر إيش عملت 24 ساعة، كم مسلم جرحت خاطره، كسرت خاطره، كم مسلم آذيته، كم قصرت عملت من العبادة، كم عملت كذا وكذا. حاسب نفسك في 24 ساعة. الله يوفقنا إن شاء الله. هذا كله بتوفيق من المولى، لكن الإنسان يتعرض للتوفيق. ألا أن في أيام دهركم النفحات ألا فتعرضوا لها. ومن النفحات مثل اجتماعنا في هذا الاجتماع، لعلنا إن شاء الله نخرج بالانتفاع إن شاء الله. اللهم يا من وفقها للخير للخير وعانهم عليه، وفقنا اللهم الخير وعنا عليه، والعفو منكم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mukhtasar na kuyaeleza alotuelezea Alhabib Ad-Da'iya ila Allah As-Sayyid Abu Bakar bin Aidarusi bin Sumait, khutba yake ameanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, na kushukuru kwa kuwa tumekusanyika sehemu kama hii na mkusanyiko kama huu ambao kwamba ni mkusanyiko wa mahaba, wa kupendana, ni mkusanyiko ambao kwamba twatarajia ndani yake katika mkusanyiko kama huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa manufaa ya mikusanyiko kama hii. Na katika manufaa makubwa ya mikusanyiko kama hii ni kuwa Sisi tumempata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye kwamba ametuletea dini, dini ambayo kwamba ni nyepesi, dini ambayo kwamba ni nyororo, dini ambayo kwamba yatukuana na maumbile ya kila binadamu, dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hairidhii dini yoyote ila dini ya Uislamu. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhum inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Hii ni dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia sisi na akatuletea mtume kwa dini hii, ndio tukapata bahati tukawa sisi ni Waislamu. Lakini sasa tuulize, nini Uislamu? Ni nani Muislamu? Uislamu ni kujisalimisha kiukamilifu kwa Mwenyezi Mungu. Mpaka kuitwa Muislamu ni kwa wewe mkamilifu umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ulah. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Na dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba ni ya fitra, maumbile, dini ambayo kwamba la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka chochote katika Uislamu ambacho kwamba ndani yake kitakuwa na taklifu kwa binadamu. Na ukiona kuna jambo lolote ndani yake kuna utaklifi pangine kwa binadamu, Mwenyezi Mungu amemwekea usahali. Ukenda katika sala, waweza kuswali kwa kusimama, swali. Huwezi, umepewa ruhusa uswali kwa kukaa. Huwezi kuswali kwa kukaa, uswali kwa ubavu. Ukenda katika saumu, waweza kufunga, funga. Huwezi kufunga, umepewa ruhusa. Kwa hivyo ni dini ambayo kwamba ni nyepesi, manake ni dini ambayo kwamba kila mmoja aiweza dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ameiweka rahma. Ndani ya Uislamu ni dini ya rahma, na rahma ina maana mbili, kuna rahma ya dhahira na rahma ya batina. Rahma ya dhahira ni hizi ambazo kwamba twaziona mifano ya mivua na mfano wake. Ama rahma ya batina ni rahma ile ambayo kwamba sisi kwa sisi kusikitikiana, kuoneana huruma. Mtu yoyote asokuwa na huruma bado hajafaa kuitwa Muislamu. Kwa hivyo turahamiane kwa ajili sisi Mwenyezi Mungu mwenyewe aturahamu. Irhamu man fil ardhi yarhamkum man fis sama, warahamuni walioko katika ardhi kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye awarahamu. Yarhamukum na yarhamkum. Ikiwa nyinyi mwarahamiwa na Mwenyezi Mungu, basi na nyinyi mwataka muwe na rahma baina yenu, msikitikiane baina yenu. Na kusikitikiana ni wewe mkubwa umsikitikie mdogo, na mdogo amheshimu mkubwa. Laisa minna man lam yarham saghirana. Wewe mdogo msikitikie, mrahamu, muheshimu mkubwa wako, na wewe mkubwa umuheshimu mdogo wako. Na katika kuheshimu, sangine mtu akasema msikitikie mtu ni kuwa umuache afanye atakalo, sivyo. Si kumsikitikia huko, huko ni kumwangamiza. Kumsikitikia mdogo wako, sawa iwe ni kijana wako, sawa iwe ni mtu wako wa nyumbani, ni kumuongoza katika miongozo iliyokuwa sawa. Leo sisi wazee twawaona vijana wetu wayafanya mangapi ambayo kwamba hatuyaridhii, lakini hatuwezi kuwaambia. Waungulika ndani ya moyo wako. Huko sikumsikitikia, huko ni kumuangamiza, na kesho utaona malipo yake. Kwa hivyo katika kuwarahamu vijana ni tuamrishe katika mambo mema, tuamrishe katika swala, tuamrishe katika kufanya mambo ambayo kwamba yawakurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kusikitikiana ni sisi kwa sisi kupendana, sisi kwa sisi tupendane, umpendelee ndugu yako lile ambalo kwamba walipendelea nafsi yako. Ndo katika moja ya rahma ya baina yetu. Katika rahma baina yetu ni kutokuwa na wivu au chuki au ubakhili baina yetu. Kisha akazama sana katika masala ya watu kutukiana, mambo ambayo kwamba sasa yaenea, watu kutopendana, watu kuwa na baghla, watu kuwa na shuh, haitakikani. Na pia akazama sana katika kuelezea masala ya watu kukatana, qati'atur rahim, kukata uzao. Mtu yoyote ambaye kwamba amekata uzao, amekata kizazi, na sote Waislamu ni kizazi kimoja, ni maana umeiondosha rahma ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuwekea. Kwa ajili yoyote mwenye kukata kizazi ni mal'un, qati'ur rahimi mal'un, mwenye kukata kizazi amelaaniwa. Saa nyingine twakosa kheri nyingi ambazo kwamba yatakikana tuzipate kwa ajili ya kuwa tumekatana, twatukiana, hatupendani. Akatoa kisa cha Nabii Musa alayhi salam alipokwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hali imekuwa ngumu, hakuna mivua, ya Rabbi, twataka rehma yako. Akaambia siteremshi rehma kwa ajili katika nyinyi kuna mmoja amekata kizazi, mmoja kati rahim, kwa ajili ya mmoja tu watu wote amekoseshwa ile rehma ambayo kwamba ni dhahira. Nabii Musa akarudi kwanza akamuuliza Mwenyezi Mungu, ni nani? Niambie. Huyu mtu mmoja asitutie adabu sote, sisi tukamtia adabu yeye. Akamwambia la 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 la, si wakati wa kufedheheshana, mimi nimekwambia. Nabii Musa akarudi akatoa khutba, yani akatoa kalima mpaka ule ambaye kwamba ni qati'ur rahimi mmoja akaona mimi siwezi kuwakosesha neema watu wote hawa. Akarudi kwa Mungu kwa sawa sawa, ikawa itisali yake na Mungu imefungamana kisawa sawa. Mwenyezi Mungu alipomuona amerudi kikweli kwa Mwenyezi Mungu, akaiteremsha rehma yake. Sasa leo twakosa rehma ngapi kwa haya maradhi ambayo kwamba sisi tuko nayo? Ikhwatal iman, ulimwengu ni mfupi, muda ni mfupi, kesho huko aqrabu ghaibin yuntadhar ni almauti, hujui utakufa saa ngapi. Kwa hivyo tujitengeze hali zetu baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili sote tuko katika hasara, lakini ule mwenye akili ni yule ambayo kwamba ajiona yuko ndani ya hasara, lakini akajirakibisha ndani ya hasara. Si halali mtu kukaa na ndugu yake zaidi ya siku tatu asizungumze, si sawa kuwa namna hiyo. Kwa hivyo Alhabib akatwambia hii ndo njia alotuachia mtume wetu Muhammad, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kwa hivyo atakaye njia ya haki arudi katika njia kama hii, njia ya kusikitikiana, njia ya kupendana, njia ya kuwa kitu kimoja, njia ya kuungana ili tupate rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho akatuhusia tutubie kwa Mwenyezi Mungu, tutubie taubatan nasuha, hasa kwa baraka ya jalsa kama hii. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuondoshee mazito yetu, atutengezee mambo yetu. Haya ni kwa ufupi katika mengi aliyoyazungumza, na nimesimama kufuata amri ya mzee wangu na muongozi wetu Alhabib As-Sayyid An-Nasib Al-Baraka Alhabib Muhammad Asadullah. Nimefuata amri yako na taraji umeridhia. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Na baada yetu ndio twahitimishiwa na mzee wetu na babu yetu na baraka yetu. Mwenyezi Mungu amuweke, ampe afya, tuzidi kunufaika na yeye inshallah. Wal afwa minkum.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Kilichobaki ni kuinua mikono kumuinulia Bwana ambaye hafai kuinuliwa mikono ila yeye, naye ni Mwenyezi Mungu wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tulipokoma ni pazuri sana, ni pema sana, na tumefaidika sana.
Na maoni yaliyotolewa haya sasa ndiyo kazi. Profesa ndugu yetu Dr. Abdurrahim na walofuatia baada yake vijana zetu, mfano Jaafar Alhabib, Said Abubakar, kijana chetu wa mwisho Saleh Al-Arif. Haya yametutoa mashikio taka, alhamdulillah. Na tukizidisha hapo tena itakuwa haipendezi. Wakati kama hunu ni kusoma dua, lakini tusiwate kuweka maoni haya mambo namna hii hayatoshi. Naam, Alhabib Ali Alhabshi aliweka misingi ya maulidi hini na ikawa abaini baadhi ya barnamaj, akituambia hizi ni jumuu, jamu ya jamu, hizi ni jumuu. Fiha, katika jumui hizi kullu da'i yagum, kila mlinganifu husimama. Huwa tunataka majmai kama haya, kila mwenye kulingania asimame. Na tumeona tutanena kiasi tuwatie wazee. Hapana, mimi sikubaliani nayo hayo, wala si kwamba nayapinga, lakini ni lazima tuangalie ndia ambayo kwamba tutaweza kuyasikiza na kuyapokea ya kullu da'in kwa hali ya kushibisha. Mimi nalikuwa nikifikiria takwenda vipi maulidini na ni nusu ya kitewi, kanama kingia tu ndugu Asad naambia bwana, tumekutengezea briji ni yako hasa ile. Na alhamdulillah. Basi ikiwa tumelifikiria hili na la maulidi pia ni lazima tulifikirie. Wakati hapa niweke tarehe fupi, tarehe fupi kabisa. Maulidi haya tuyasomayo sisi, asili ya kila mlango kipokeo Said Muhammad Asadullah uko asili ya haya maulidi, kila mlango kutolewa kipokeo. Asili maulidi haya yalikuwa yako Amu. Amu yalikisomwa haya maulidi yalikuwa sana ni Barzanji, sana ni Debi, sana ni maulidi ya Nuni. Alhabib Saleh aloasisi Riyadhul Janna akapata mafungamano kwa fupi hadithini na Habib Ali Al-Habshi, akamwetea kitabu cha maulidi na wenye kupiga matwari na kasba na zigoma na kitabu haswa Simtu Duraru. Habib Saleh haya maulidi akayatia msikitini, hapa zikashuka balaya. Yalikuwa maulidi hayasomi hata msikitini, hata kupigwa na matwari yalikuwa hayasomi msikitini. Mimi ni mmoja niliyoyaona kwa macho yangu, yalikuwa yakisomwa nje ya msikiti, kufungwa mabanda na makuti ya minazi yakisukwa, yakawa husomwa haya maulidi. Habib Saleh akayatia msikitini kule Hadhramaut Siuni mpaka leo kipokeo ni kimoya au ziwili tu. Mbona sisi huko ni kila mlango kipokeo? Naam, ilikuwa Habib Saleh ameyakuta yale maulidi yanayosomwa Amu, kila mlango kipokeo, na mpaka leo yale maulidi tunayoita maulidi ya Rama au maulidi ya Bajuri au maulidi ya Kiswahili, yale husoma mlango kipokeo, mlango kipokeo. Alhabib Saleh akaona na mimi nikifuata Hadhramauti mlango mmoja kisa yasomwe maulidi matupu, hii shime itakuwa hakuna. Na yeye akaweka mlango kipokeo, mlango kipokeo, mlango kipokeo. Zile zilikuwa ni dhurufu, ni hali za wakati ule. Akatia matari ndani ya msikiti, watu wa Amu wakamtuma, hatuna haja ya kuwanena yote, nenda kamjadili yule, kwa nini kutia matari msikitini?
Akaya mwenye kuya na zitabu zake. Habib Saleh kamba mimi sitaki zitabu, zitabu zangu mimi ni ya Said Abdurrahman Sagaf aliyoko Tarim, mwenye kusoma maulidi kwa matwari 12. Sisi ngasi mawili hapa, si hoko yasomwa matwari 12. Basi ikiwa babu Habib Abdurrahman Sagaf atangia motoni, basi na mimi nitamfuata nyuma. Akatoka mwenye kutoka, kaombewa amu, mumenikosa, mwataka kunitetesha na huyu mtu, endelea. Habib Saleh ndo akapoa ile ardhi, kajenga riadha na maulidi ile ikawa yaendelea. Maulidi ya wakati ule hakuna budi, ni lazima dhurufu tunazoziishi yatafautiana na hali tunazoishi sasa. Kullu da'i yagum, sisi tunamtaka kila mlinganifu asimame, wala hatuneni tupunguze zipokeo. Bwana, ila hayo ila hayo ila hayo. Basi nga abiati kwa mfano zikiwa ni 10, kwani hatufanye 5? Pia tuweza kuambia ila hayo tutaendelea ya ule ya ule, ni sawa. Lakini sasa na haya tuyataka tuyapate nayo kisawa sawa. Siku hizi kumezuka mambo yafuatia maulidi, kuna matibabu, sijui medical kambi, kuna mihadhara, kuna twataka Said Muhammad Asadullah siku ya maulidi ya hapa, ima ni toka asubuhi au ni alasiri au ni magharibi, iwekwe nafasi ya wazungumzaji wetu wazungumze na sisi, na watu watakuya tena kwa wingi, watuambie zitu. Haya maneno ya Profesa Dr. Abdurrahim ilikuwa kama mayanazi. Waswahili watuambia haya mayanazi haya kati nyota, nataka yawe yatafanywa kwa namna ya kututosha na kuzidi. Na kila mmoja katika alozungumza, barakallahu fihim, amezungumza mazungumzo, lakini bado ile nyota iko. Insha Allah taala, kama suratul Gundua ngazi hini na mengine tutayagundulia tuweze kufaidika nayo insha Allah taala. Nisiendelee zaidi, wakati umekuwa umetulu, lakini yatawekwa katika mazingatiwa insha Allah taala. Hapa tuwekeni dhana njema tu. Alhabib Al-Habshi tuambia, idha bagha rabbuna sahal jamia as-suhub, Mola akitaka mambo yote atayafanya sahali. Na hapa insha Allah Mwenyezi Mungu atatufanyia usahali mambo yetu. Ya Rabbi, tuna mazito, tuomba uyafanye sahali. Sisi wanaume, wanawake, vijana zetu, mujitamaa wetu, tuko katika shida ambazo kwamba wewe Mola waziwa zaidi. Na mmoja katika waja wako wema alitupa bishara, naye ni Habib Al-Habshi, kwa kutuambia akipenda Mola mkwasi, mwenye mansaba alizifasiri za biati, kipenda Mola mkwasi, mazito huwa mapesi, tembe moya kwa kiasi, kwa wingi hubarikiwa. Basi Mwenyezi Mungu atufanyie mambo yetu mapesi ya Rabbi, atuhifadhi kwa kila janibu, upande hunu, upande hunu, tuna maserikali, tuna watu, tuna shida, tuna majumbani, yote ya Rabbi, khudh minna jumalan wala tutalibna bitafsili ya Rabbi, usitake tafsili, yatukue kwa jumla ya Rabbi, mazito yetu yafanye mapesi, haja zetu tukidhie, wenye taabu utuondoshe, na sote tuna taabu ya Rabbil alamin. Amali yetu hii ni iwe itakubaliwa mbele yako ya Rabbi, kama sura alokubaliwa mwenyewe Alhabibi Al-Habshi uso kwa uso na Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, ikatoka sura Mtume kumwambia wewe bado huyaridhika, kazi yako hii ni makubuli kwa Mwenyezi Mungu. Basi na sisi tufuata yule majongo yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie amali hii iwe ni makubuli. Waliotuwekea wazee tujaribu kwenda nao kama sura waliotuwekea, tusiwabadilishie kitu, tusiwazungulie kitu, kwa kutarajia neema na baraka na siri ambazo kwamba huzimo ndani tuzipate, pamoja na kuangalia Tutaendelea nayo namna gani mambo haya kuzidi kuyapa faida na kuzidi kuyapa nafuu insha Allahu taala.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.